Alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura, wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Ya'quba fartadda basira, wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqq bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha, faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu, baada ya kimya kirefu katika Masjid Nuru Mivinjeni, tahaddathna fima madha, tumesimulia kipindi kilichopita katika ajalatuna tarikhi, gurudumu la historia, tukaielezea historia ya kuja na habari yake na kuondoka kwake, habari ya baba yake Mtume Muhammad, kabla ya kuzaliwa kulikuwaje na baada ya kuzaliwa ilikuwaje. Tulikomea pale, na baada ya kimya hicho leo nimekuja, ni taufiki ya Allah. Hata wiki iliyopita nilizungumza na Sheikh Imam nikamwambia ama wiki hii nitakuja, na ilikuwa nije Ijumaa kuswali pamoja nanyi, lakini sikuwafikiwa. Nikamwambia inshallah khutba sitoweza, lakini biidhnillah nitakuja muhadhara Jumapili, nayo pia nikashindwa. Na kidogo ya leo nishindwe, lakini nikafikiwa leo nikaja, kwa sababu mambo ni kwa maandiko, na nimekuja kwa furaha kukumbushana nanyi. Lakini leo tutapumzisha zile darsa zetu za historia. Leo tuzungumzie moja kati ya viungo 360 vya mwanadamu.
Katika viungo 360 kuna kiungo kimoja kinaitwa al-lisan, lisanun, ulimi. Huu ulimi huu, namna tutakavyozungumza leo, sina nia mbaya ya kutukana watu, kuwatuhumu watu, kujiona mimi ni msafi naweza kurekebisha. Wallahi sio nia yangu, isipokuwa nataka tuzungumze, tujaribu kurekebisha kutokamana na madhara mengi yanayopatikana na ulimi. Hata sura niloisoma ilianza kuzungumzia ulimi, na Mtume alithibitisha akasema, aktharu khataya bani adama fi lisanihi, wingi wa makosa. Tena hakusema dhambu, amesema khata. Kwa Kiarabu ukiona kitu kimekuja kwa khata, basi ni tikraran wa mikrara, ni kitu kinachojirudia mara kwa mara. Lisan, ulimi. Kwa hiyo ulimi una madhara takriban 80 na kitu, na ni lazima tueleze baadhi ya madhara yake. Ulimi unang'ata kuliko meno. Ulimi unauma, ulimi unang'ata kweli kweli kuliko meno makali. Ulimi hauko na mfupa, ulimi hauna mfupa, lakini una uwezo mkubwa wa kuvunja moyo wa mtu. Kama ni imamu asiwe imamu tena, kama ni dai asiwe mlinganiaji tena. Ulimi huo. Na leo ndimi tumezitumia sana kuvunjana moyo, ile crepo hand, kupongezana katika Uislamu wetu kwa bahati mbaya leo halipo, hatupeani udhur. Ulimi unatumika katika kubomoana sana, lakini watu wamesahau, afadhali uvunje msikiti mtukufu wa Maka kuliko ukavunja moyo wa muumini, kesi yake ni kubwa. Kwa hiyo ulimi hauna mfupa, lakini hakikatan ulimi unavunja moyo. Ulimi ni nyama laini, lakini kwa hakika nyama hii ina uwezo wa kuvunja ndoa iliyokuwa imara. Watu walioana wakazaa watoto wakubwa, wanazeeka, ndoa yao ikavunjwa na ulimi, nyama laini kabisa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alitambua madhara mengi sana ya ulimi, akauwekea fensi mbili, akauwekea mageti mawili. Geti la mwanzo akaliwekea kali gumu la shoti, akaliwekea meno juu na chini. Geti la pili akaweka lipustiki. Lakini ulimi ulivyokuwa una hatari sana, unavuka mageti yote mawili ili upate kuja kuzungumza. Mwenyezi Mungu hekima yake ametupa masikio mawili na ametupa mdomo mmoja ili tusikilize sana, lakini tuongee kidogo. Kwa bahati mbaya mimi na wewe tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata kusikiliza kwetu tunapokea vibaya ili tujibu, sio kwamba tunasikiliza ili tuelewe. Silaha ya ulimi, ndio mshairi asema, ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Mwanadamu, uchunge sana ulimi wako, usije ukakuuma ulimi huo kwa sababu ni nyoka mbaya wa hali ya juu kabisa. Ulimi una uwezo mkubwa wa kulaani na una uwezo wa kubariki. Ulimi una uwezo wa kupatanisha, kusuluhisha, lakini pia ulimi una uwezo wa kufarakanisha. Kwa hiyo ulimi una uwezo wa kuhuisha na ulimi pia vivyo hivyo una uwezo wa kufisha. Watu wengi wamekufa kwa silaha, wamekufa kwa shaba, wamekufa kwa panga, lakini waliokufa kwa ulimi ni wengi zaidi. Turejee hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in i'wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, basi hivi viungo vyote hivi vinamwelekea ulimi na vinamwambia ulimi, ewe ulimi, tunaomba umuogope Allah kuhusiana na sisi, kwa sababu wewe kama utakwenda kombo utapinda, ama kwa hakika sote sisi tutakwenda vibaya. Na kama utakwenda sawa, inistaqamta istaqamna, ukienda sawa sawa ulimi, wallahi sote sisi tutakwenda sawa. Ndio yale maneno ya Kiswahili yanasema, ulimi humponza kichwa. Naam, ulimi humponza kichwa. Siku miongoni mwa siku, ukijua sisi tumejiandaa kwa ajili ya kukosoa, kukejeli, tuna masikio, baada ya kupokea tusikie, tuongee kidogo. Sisi tumeyaweka tension kupokea vibaya na kujibu vibaya. Alikuwepo mtoto anamuuliza siku moja babu yake, anamwambia, hivi sabuni ya Oma na sabuni ya Foma, Omo na Foma, ukizichanganya sehemu moja zinaweza zikatoa povu? Yule akamwambia lazima zitoe povu kwa sababu hizi ni sabuni. Siku nyingine usiniulize majibu, usiniulize maswali ya kipumbavu kama hayo. Mjukuu akamwambia babu yake, wewe ndo una majibu ya kipumbavu, zitawezaje kutoa povu na wakati hatujaweka maji? Ni kuonesha kwamba sisi tupo tayari kusikiliza kwa kukosoa, sio kwa sababu ya kujibu. Haya yote ni madhara ya ulimi. Ulimi unakuaibisha mwenyewe mara nyingine. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja alialikwa pahala, kukawa kuna mahafali ya kidini. Akatokea mbele ya ukhti mmoja, akawa anaimba kasida, anaimba shairi nzuri. Yake miongoni mwa madhara ya ulimi, ulimi una madhara mengi, miongoni mwazo kuna sifa tano za ulimi. Ala rasihim alkadhib. Sifa ya mwanzo ya ulimi ni kudanganya. Na Mtume aliulizwa, hivi muumini wa dini ya Kiislamu anaweza akazini? Mtume amesema naam, anaweza akazini akiwa hajajiepusha, amekurubia na imani ipo chini, ghariza zimempanda, unakuta mara akazini. Asema, je, muumini anaweza kuiba? Mtume anasema naam, pia anaweza kuiba, haja imemshika, amekurubia vya watu. Kwani ufikiri wanaokuja kuiba saa msikitini si waumini? Je, muumini anaweza akasema uongo? Mtume asema abadan aslan, muumini hawezi kusema uongo.
Kwa sababu inna sidqa yunji walkadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa na uongo unaangamiza. Yuko moja kati ya sahaba Kaabu bin Malik alipata mtihani wa kutengwa, lakini baadaye nusra ya Mwenyezi Mungu ilimpata kwa sababu alizungumza ukweli, mpaka zikaja aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mcheni Allah, wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Katika Suratu Tauba zilikuja zikadhikuru kisa chake kwa sababu alizungumza ukweli. Anzimil haq, daiman kuwa mkweli, na ukweli una nguvu kwa sababu ni jina la Allah al-Haq. Kwa hiyo al-haqu ya'lu wa la yu'la alayhi, ukweli uko juu, hakuna juu ya ukweli. Miongoni mwa madhara ya ulimi, uongo. Na mtu muongo anakera kweli kweli, akikuahidi hatimizi. Ukimpa senti mpelekee fulani, zinafika mbili baada ya tatu, nilidondosha ilikuwa hivi, kwa sababu yeye sifa yake ni muongo. Haya ni madhara ya ulimi. Na Muislamu, kama una tabia na sala ulizokuwa nazo hizi, bado wewe unadanganya, wallahi jirekebishe. Niambie, kuanzia leo mpaka saa hii asubuhi hukudanganya? Mara nyingine unaongea na simu unadanganya, uko ndani ya msikiti, taarifa yako. Akbarul kabair al-ishraku billah wa qatlu nafs wa uququl walidain wa qawlu zur. Dhambi ya uongo iko daraja moja na kumshirikisha Allah na kuua na kuwaasi wazee wawili, iko daraja moja. Ni dhambi kubwa sana uongo. Kwa hiyo miongoni mwa madhambi makubwa yanayotendwa na ulimi alkadhib, uongo. Thumma talia, yanayofuatia alghiba, ni kusengenya, na huku kwetu kumekuwa kama maji ya kunywa. Alghiba ashaddu min azina, kusengenya ndugu zanguni kunazidi mzinzi. Zinaa ni jambo kubwa. Anayezini siku ya Kiyama, zile tupu alizoziendea, fedheha yake zitabandikwa usoni mwake, uchi wake utawekwa chini kwenye ardhi ya shaba, watu wanaukanyaga, na mzinifu atatoa harufu kiungo chake cha uzazi siku ya Kiyama. Qitatun min lahami, kiungo kitazungumza hicho siku ya Kiyama. Dhambi kubwa, dhambi chafu, lakini msengenyaji ni zaidi yake. Mpaka sahaba wakaogopa wakasema, mal ghiba ya Rasulallah, kwani kusengenya kukoje? Akasema, dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja ndugu yako kwa habari ambazo akisikia hatopenda. Sahaba wakauliza, kama ni kweli hayo mambo anayo mzinzi, wakeza watu, kikojozi kitandani, tukawa tunazungumza nyuma ya mgongo wake kama story tu. Mtume akasema, idha dhakarta khisalan fihi faqad ghitabta, mkiataja mambo anayo kweli mumemsengenya. Ikiwa hana bahata mumemzushia. Ukija kumwambia usoni mwake shatamta, umemtukana, na hii ni dhambi zaidi. Haya yote ni matatizo yanayoletwa na ulimi. Na Imamu Ahmad anasema hii dhambi ya kusengenya kwa watu ni ndogo, kama jaa fi nafsi Ahmad akbar, lakini kwangu mimi ni kubwa, sababu kusengenya hakufuti na sala na zaka, mpaka umfuate yule uliomsengenya yule ukamweleze ulivyomsengenya, afu umtake msamaha au talabu afwa istahallahu min. Hii ndo sharti. Lakini tukiwa nyuma ya migongo ya watu tunaongea maneno makubwa, na mtu ukimfuata ukimwambia, bwana, naomba unisamehe, nimekusengenya, nimekula nyama yako, kwanza hakubali, atakuuliza shekhe, naam, nakubali, lakini ulinisengenya sengenya vipi? Ukimweleza ushavunja moyo wake.
Wallahi hata msuluhishane miaka 20 hakusahau. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha. Hizi nyoyo hizi zimeumbiwa zitampenda kila atakaye zifanyia mazuri. Watabghudha man asaa ilaiha, kila atakayeendea moyo wa mwenzio ukaongea maneno yake yakapasua moyo wa mwenzio, naye ana nyama, wote ni ulimi, atakuchukia hata kupenda mpaka anaingia kaburini, kwa sababu ulishai kumzungumzia mabaya. Basi bwana yule alienda kwenye show ya Kiislamu na kusengenya ni tabia sasa hivi ipo kwa wanaume na wanawake. Tena ajabu, tunasengenya mpaka vikao vya dini. Yani tupo kwenye shura, mashwera, shura ya dini, yani tunaona kama tunapeana ahwali, ripoti. Yani niambie vipi kuhusu yule? Salala, tumwombee dua, hasali, ana kimada, alafu watu astaghfirullah, mnamsengenya msikitini huyu, mpo kibla mnasengenya nyinyi. Hayo yote madhara ya ulimi. Ulimi huu uzuiwe sana ulimi. Mtume alimwambia Muadh bin Jabal baada ya kumwambia mambo ya jihadi, mambo ya Uislamu, unakwenda Yemen, lakini kufa alaika hadha, na swahaba wako Muadhi, wasia ninaokupa ufanye kazi sana ya kuzuia ulimi. Alikuwa hajui Muadh, asema ya Rasulullah, hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani tunaandikiwa tunaoyasema? Mtume akamwambia thaqilatka ummuk, mzigo wa mama yako wewe, unauliza nini wewe? Yani anamkemea, umechelewa unauliza hicho. Hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, jibu la Mtume, kwani kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa machumo ya ndimi zao? Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kila mwenye kusengenya, mwenye kulamba kichogo. Yani mtu hata akipita tu kuna ile hivyo tu au levi hilo, yani ndo tayari ushamaliza na mambo yake na makubwa, wallahi. Basi yule bwana akasema, anasengenya, anaambia mwenzie, unaona yule dada anaoimba ile kaswida hajui hata kuimba, anaimba vibaya kweli kweli, unamjua nani yule? Huyu bwana akasema, naam, namjua yule, ni mke wangu. Yule unayesema anaimba vibaya, yule mke wangu, usingizi wangu ule. Angalia msengenyi, simaanishi anaimba vibaya, yani ile kaswida alotungiwa mbaya, sijui nani kamtungia ile kaswida, ambia mimi ndo nimemtungia. Yani kuna watu kazi yao ni kusema sema, kuna watu kazi yao ni kusema. Kuna baadhi ya watu kwa hakika ilitakiwa wakatwe ndimi wasizungumze, lakini watashindwa kula ndimi hizo. Ulimi unaweza kubariki, kuua, kuhuisha, lakini pia ulimi unaweza ukajenga au kubomoa. Mara nyingine ulimi huu unaweza kufurahisha surur na kuhuzunisha. Hawa wanawake ndani ya ndoa, nyumba ya almasi kwake haina maana kuliko kilma kizuri. Mtume asema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Ndoa yenyewe inajengwa na ulimi. Ndoa nyingi zimebomoka kwa sababu silaha ya ulimi inatumika vibaya sana. Ulimi unaweza kumfurahisha mke, mjaze mkeo, mashallah, mke wangu we mzuri, ya lahu min sha'rik ma ajmala, nywele zako ndefu nzuri, nywele kama hizi, angalia hiyo shingo yako kama ya twiga, mashallah, nzuri, maneno mazuri. Ya Allahu min ainaik ma ajmala, hayo macho yako utafikiri unaniita. Huu ni ulimi. Mke wangu, nafikiri katika watu wote wewe ndo umeumbwa wa mwisho, uzuri wako. Ulimi tu. Lakini pia maneno ya kujeruhi mpaka wanawake wanatoa machozi. Ukisikia mwanamke, mume wangu kanijeruhi sana, maana yake si kwamba anampiga hamhudumii, kauli zake si nzuri, fedhuli. Kwa hiyo hata ndoa itastawi Kama mwanaume ana maneno mazuri, anautumia ulimi wake vizuri. Huu ulimi unaweza ukakutia katika mashaka makubwa kama huzuii. Samaki akifunga mdomo, samaki akifunga mdomo hawezi kukamatwa na ndoana ya mvuvi. Lakini samaki afunguaye mdomo basi hunaswa mara moja na ndoana ya mvuvi. Sasa wavuvi ni wengi, wanakusubiri ufungue mdomo wakuvue. Kwa hiyo wewe funga mdomo wako, hautovuliwa, hautopata tatizo. Ulimi, jitahidi kufunga mdomo. Ulimi ni sawa na wembe mkali kweli kweli. Ukiushika vibaya ni lazima utakukata, utakujeruhi. Na sisi wembe huu tushaushika vibaya tayari. Ulimi una makosa mengi kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achungaye ulimi wake, wallahi, atumiaye ulimi wake vizuri, anajiepusha na mabalaa mengi. Mtu anayechunga ulimi wake hujiepusha na balaa nyingi kabisa. Lakini mtu jahil, mtu mjinga, uovu ni mtamu sana kwake mdomoni kama sukari, na uovu wake asharra nas anauficha chini ya ulimi ili ashambulie watu, atukane watu, audhi watu, awekere watu. Huyu ni mtu jahil, kwa sababu peponi haendi. Mtume aliulizwa an fulanan jaratuna, tunaye dada fulani jirani yetu, naharan fi siyaman, mchana kutwa ipo ndani ya saumu cha Mungu, walailan fil qiyaman, usiku anasali tahajjudi zote, lakini shida yake atharthar liannaha tuudhi jaraha, tuudhi jaraha, mdomo wake mchafu kucha kutwa kumuudhi jirani yake na ulimi wake. Lakini anasali, lakini anafunga, lakini ana majuba. Mtume akasema hiya fi nnari la khaira fiha. Haya maneno ya Mtume, huyo anakwenda motoni, hana kheri, swala zake hazimsaidii wala funga. Jamanini, si tunasali Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa, wewe unaswali msikitini kila siku mpaka unakwenda kuswali Ijumaa. Lakini pamoja na yote hayo, siku zote za wiki we ni kusengenya, ni majungu, ni kubeza, ni kutusi, unakwenda kumcheza shere Mwenyezi Mungu, sababu hana haja na dini ya msengenyi, hana haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini za sampuli hizo. Kwanza zuia ulimi wako kwanza. Wiki nzima we unateta tu, unasema tu, unaudhi tu, alafu Ijumaa unakuja kuswali tena, unakuja kutoa hutuba, unasema nini wewe? Maisha yako malumbano, majungu, hakuna kheri, hujui kuutumia ulimi vizuri, basi jiepushe sana na ulimi. Ulimi ni kama moto, usipoutumia vizuri utakubanika mwenyewe kama nyama. Yaani ndo Allah kajalia hivi ulimi. Sawa eh? Siku miongoni mwa siku kuna bwana mmoja aliaibika. Alikuwa ndani ya daladala, lakini aibu hii imempata sababu ya ulimi. Pembeni alikuwa amekaa na mwanamke mzuri, tasuru nadhirin, mrembo. Akaanza kujikweza, alitumia silaha ya ulimi, akapiga simu yake, simu feki. Halo, uko wapi rafiki yangu? Na kuomba bwana, hapo ulipo, lile gari langu la fahari lile, ile VX V8 yangu, na kuomba unipelekee pale gereji, kisha waioshe, nitakuja kuichukua baadaye. Basi mrembo huyu akawa amemkata jicho la husda, akaamini jambo lake limefanikiwa. Akamfuata mrembo, ambia Halo mrembo, hujambo mrembo? Mrembo akazidi kumkata kwa jicho kali, akamwambia hakuna cha mrembo, shika betri yako, ulivyotoa simu yako imedondoka betri. Yaani kumbe hata mfuniko wa simu yake ya nyuma hana, simu yake ya kitochi kafunga barabendi. Kwani ufikiri alisubiri safari ishe? Alishuka kabla ya kituo, daladala zenyewe za Mbagala za kuingia dirishani. Yote haya ya nini? Kun rajulan insaniya. Ulimi. Kuna watu bwana, huu ulimi huu. Huu ulimi huu, kila kitu yeye anajua. Hawezi kuongea kitu sometime this, kwani ukiongea Kiswahili hatusikii? Kujikweza tu. Na mtu mmoja alikuwa akitaja maeneo ya Ulaya huko Spain, Real Madrid, akizungumzia timu hizo, basi mtu mmoja ulimi ambia pale Real Madrid Spain kwa hivi, ukiingia kwa hivi, ambia ile nchi ilizungumziwa mpaka katika geography, ambia hata pale geography inshawahi kukaa miezi miwili. Du, wewe ndani ya geography haujui, nyamaza. Ndo pale Mtume aliposema mchache wa maneno akili yake kwa hakika imetimia. Yule mtu ambaye ni mchache wa maneno akili yake imetimia. Ulimi. Yuko bwana mmoja siku miongoni mwa siku aliuguliwa na binti yake, aliugua sana binti, akaenda hospitali binti wa kufanyiwa operesheni, upasuaji. Kufika pale dokta bingwa hayupo, akapigiwa simu akaja kuchelewa. Yule bwana akapaniki asema, mbona mnafanya kazi kizembe? Hakuwa na busara ya kuzuia ulimi. Wazembe nyinyi, tunalipa kodi katika nchi hii, kwa nini mnakaa mbali na huduma? Watu wanaumwa. Daktari akamwambia afwan, sorry. Daktari katumia ulimi vizuri, afwan, maneno mawili, afwan, shukran, afwan, sorry. Nilikuwa distance kidogo, nikapanda haraka haraka, bodaboda imenileta ili nije kuokoa maisha ya binti yako. Kwa hiyo nakuomba mzee ushuke. Mzee kautumia ulimi vibaya, he, eti nishuke. Nishuke kitu gani bwana? Ingekuwa ni mwanao wewe au mkuki kwa nguruwe. Lakini mtu akiamua kutema maneno anatema. Akamwambia samani, sio samani. Ambia lakini sisi madaktari ni sababu. Shafi huwa Allah, mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa pembeni, fanya dhikri, wacha. Akashughulikia mgonjwa yule mpaka akamaliza. Akaja akamwambia yule mzee, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwafikisha, nimeweza kuokoa maisha ya binti yako. Kwa heri, naondoka. Kama kuna cha ziada uliza hawa manesi. Akageukia manesi kwa hasira akaambia, huyu kisirani sana huyu, hata hanielezi sasa hali ya mwanangu imeendaje, hana uweledi katika kazi, kichaa mmoja huyu. Nesi akamwambia sivyo hivyo, jana alipata taarifa kwa sababu kijana wake aligongwa na gari akafariki. Hivyo leo alikuwa kwenye msiba wa mwanaye. Alipopata taarifa ya tatizo la binti yako, akaacha msiba wa mwanaye kushiriki, akaja mbio kuokoa maisha ya binti yako. Sasa amemaliza hivi sasa, pamoja na umemtukana, sasa ndo kamaliza, anaenda kushare na kushiriki mazishi ya mtoto wake, tashii janaza. Huyu wazee wanasema think before you talk, fikiri kabla hujazungumza. Huu ulimi unatakiwa uzuiwe sana katika kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini ubongo na ulimi vikikosa mashirikiano, mahusiano, vikikosa kuwa na uelewa, uwiano mzuri, ubongo na ulimi vikiwa haviko sawa, Utaongea kila neno na utaongea mengi sana, na kila muda utaongea. Ndio maana Mtume akasema yule ambaye maneno yake ni machache, kwa hakika akili yake imetimia. Ina maana mwenye maneno mengi atharthara, akili yake ni pungufu, na ndo ukweli. Si unaona hata kipimo cha machizi, mtu akiwa amepelekwa mental case, akipelekwa kwenye wodi ya watu wa vichaa, wanampiga sindano za usingizi, ni sehemu ya tiba. Wanasema huyu usiku halali anaongea, na asili ya chizi anaongea kilichokuwepo na ambacho hakipo. Kwa hiyo sadaka Rasulullah, Mtume kasema kweli, mwenye maneno chiriku. Yani kuna watu lazima aseme, lazima aseme. Huyu ni mpungufu wa akili wallahi. Na hata chizi ukimwona ameanza kupona, anakuwa mpole, anakuwa mkimya, hasemi. Basi hata madaktari wanaona maendeleo yake ni mazuri baada ya huyu mwendawazimu kupunguza kusema. Kwa hiyo kusema sema sana, msengenyi wewe, fitna wewe, sijui nini wewe, muongo wewe, huu ni upungufu wa akili. Kwa hiyo hapa kuna coordination kubwa kati ya ulimi na akili. Vikikosa tu uhusiano, uwiano, ndio maana unaongea mengi. Si mengi tu, mara nyingine unatoboa siri zako, siri zako. Kuna watu wamejulikana, mke wake ana ulemavu, mke wake kakeketwa, hakuna hata mtu mmoja alokuja kutoa nguo za mkeo. Ulimi wako, ihfadh lisanaka, basi chunga ulimi huu na kung'ata mwenyewe. We baba unajiaibisha mwenyewe, unatoa siri, na mwanamke naye ndio hivyo hivyo. Nabii Allah Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam aliamrishwa na Nabii Allah Ibrahimu amwache mkewe, kwa sababu mkewe huyo alikuwa hajui kuutumia ulimi wake vizuri, anatoa siri za ndani. Alikuja Ismail, alitambua ujio wa mtu nyumbani kwake, asema nani alikuja? Ambia alikuja mzee mmoja kaniambia hivi. Asema hakadha abi ya amurani an utalliquk, alokuja ni baba kanaambia ni kuache, hunifai. Kwa hiyo kad batattuki thalatha, shakupa talaka tatu ndugu yangu, nenda kwenu, hunifai. Huna ulimi mzuri, ulimi wako unautumia vibaya. Wako wanawake kazi yao kuzungumza tu, maisha yetu magumu, mume masuruali, hana siri huyu, ulimi. Basi lazima tutambue kuna wakati wa kunyamaza na pia kuna wakati wa kuzungumza. Kuna wakati ni lazima, ni faradhi kunyamaza. Nabii Allahi Suleiman anajua lugha za wanyama, akaambiwa hebu tuambie paka akilia nyau nyau, wewe unasema hilo paka shume hilo, huyo paka mwanga huyo. Anasema sio mwanga, maneno mazuri. Anasema mansakata salima, mwenye kunyamaza amesalimika sana. Na wewe jifunze maneno, ukimsikia paka nyau, maana yake anakuhusia nyamaza basi, usiseme sana, sio mwingi wa kusema. Yapo mambo lazima tukae kimya ili kusalimisha nafsi zetu na maslahi ya wengine. Yaani kuna baadhi ya mambo tukiyafungia macho, tukinyamaza, tutasalimika sisi wenyewe na wengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra aliona pahala athaura adhim, ng'ombe mkubwa ametoka kwenye shimo dogo na anataka kurudi tena pale, hawezi. Akamwambia Jibril, ma hadha ya Jibril, mbona sielewi? Asema hadha rajulun min ummatik, huu ni mfano wa mtu katika umati wako. Yatakallam bikalimatin khabithatin kabira, ni mtu anazungumza neno zito lililopasua moyo wa mtu, neno baya Likatia chuki msikitini, neno baya likavuruga ndoa ya mtu mpaka watu wakaachana. Kisha akajuta lile neno, ataka kulirudisha mdomoni, likamshinda wote ulimi. Neno halirudishiki mdomoni. Ndio Sayyidina Ali anasema, baba wewe, afadhali ulaumiwe kwa nini uliona hukusema, kuliko kalaumiwa kwa nini ulisema hata kama umeona. Afadhali ulaumiwe, shekhe, mimi na wewe mke wangu anaingia guest house usemi, utapata cha kujitetea. Niliogopa fitna na utu uzima, au kaona labda sio hiyo, ni busara. Lakini kuliko ulaumiwe, ehe babu wewe umeniona wapi mimi naenda guest? Sasa leo nitamuita mume wangu na yule ulosema, mtu mzima na ndevu zako unakuja kusodolewa, mdomo huu unakuaibisha hivi hivi. Huo ni umbea na haipendezi. Kwa hiyo kuna wakati ni lazima sisi tunyamaze, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa ajili ya maslahi ya sisi wenyewe. Hivyo ili tusalimike, sio vyema usiongelee utajiri wako mbele ya mafukara, wataona unajigamba, unajifakharisha, na Mwenyezi Mungu hampendi mtu huyo. Lakini pia usizungumzie furaha yako mbele ya wenye huzuni, utazidi kuwahuzunisha. Na haya pia Mtume alisema usidhihirishe furaha kwa ndugu yako, pengine Mwenyezi Mungu akampa faraja, wewe akakutahini kwa mtihani aliokuwa nao. Lakini pia usizungumzie ndoa mbele ya wajane, pengine na wao wakamwomba Mungu amuoe mume wako na we uwe mjane. Lakini pia usizungumzie wazazi mbele ya mayatima, utazidi kuwahuzunisha, utazidi kuwahuzunisha. Lakini pia vile vile usipende kuzungumzia sawa watoto mbele ya mtu mgumba. Hii yote ni mpango wa akili yako, yaltaqit baadhi alkalimati. Mtu huyu hana watoto, unakuja ni mgumba, wewe unakuja kumwaga mwaga maneno. Ndio maana mara nyingine hasadi hazituachi. Lakini nikwambieni, ulimi humponza kichwa. Usipotia neno hutopata neno. Umeelewa sawa sawa? Ukiona umetukanwa ulitia neno, ukiona umepigwa ulitia neno. Usipotia neno hutopata neno. Bali wahenga wanasema akushindaye kuongea we mshinde kunyamaza. Lakini mimi na wewe sasa uko kunyamaza ndo shughuli, nitaonekana mjinga, ninyamaze kwa sababu gani? Lakini hizo ni hekima na hizi ni katika aqwalul hukama tunazielezea. Ni kweli, ni kweli, ni hakika kuna wakati unasemwa vibaya sana, unatukanwa, unasingiziwa, unaonewa na unachafuliwa ile heshima yako. Inauma. Ni wakati unasemwa bila sababu. Wewe utafeel vipi ukisikia unaona jamaa wale waliokuwa wamekaa niliwasikia wanakusema, utakuwa mnyonge. Na mara nyingi ni wasemwa na mambo ambayo hata huna. Yuko mmoja kati ya wanazuoni wakubwa, ni mwana wa chuoni mkubwa, hata mimi sikuwahi kukutana naye mubashara mara mbili tena juu kwa juu. Angalau mimi kidogo nakutana naye, tulikutana. Sasa niko na rafiki yangu hajawahi hata kukutana naye, ananipa habari zake, anaambia shekhe, unajua yule shekhe mwenzio kuoa kuacha, kuoa kuacha. Nikamwambia mbona mimi sijui? Basi hayo hapo chanzo cha kuoa, yeye anakwenda huko, yani anafanya liwati. Nafsi yangu ilitetemeka kweli kweli. Nikamwambia shekhe, huyu mwana wa chuoni haishi hapa kwetu, anaishi nchi nyingine, tunamuona tu kwenye social media ndo tumemjua.
Ndugu yangu, hizi habari za usiku za mke na mume, wewe umezipataje habari nyeti kama hizi? Huo ulimi wako ni mbaya sana, na wewe unaishi maisha mabaya. Halafu wewe ni dai, unaitumikia dini, unawezaje kusema maneno hatari kama haya, maneno machafu kama haya? Sasa ndo unasema ni kweli, kuna wakati unasemwa, unatukanwa, unazushiwa. Lakini kumbuka, uzushi huanzishwa na wenye chuki. Uzushi huanzishwa na wenye chuki na husambazwa ule uzushi na wajinga na kukubaliwa na wapumbavu ambao ni wengi katika jamii. Uzushi uliozushiwa unaanzishwa na wenye chuki. Wenye chuki katika jamii wamo, wakausapoti wajinga hata kwa comment, wakausapoti kwa kiasi kikubwa kabisa, wakausambaza wajinga, lakini wale wapumbavu wa akili wakaukubali. Hawana muda wa kuchuja, hawana muda wa kuchuja. Hivi sasa waliyadhu billah, atokee mtu aseme, mmeona yule Othman Michael bwana, shekhe gani yule, mbio za sakafuni huishia ukingoni, sikakutwa gesti bwana. Basi huyo anasema hata haulizi ilikuwaje, anaenda shekhe, una habari? Tayari chali bwana, na anaongeza na la kwake. Sasa hawa kisheria ni wapumbavu na wajinga, ni wapumbavu na wajinga. Sasa ukiwajibu, ukithubutu kuwajibu, lazima ujishushie thamani yako, sawa eh? Ukithubutu kuwajibu lazima ujishushie thamani yako, kwa sababu siku zote coin ile, shilingi ile ndio inaopiga kelele, lakini noti haipigi kelele. Kwa hiyo wewe ukiwa unaongea ongea, we ni shilingi, lakini ukiwa kimya, we ni dola, we ni pound, we ni franka, we ni karatasi, we ni noti, we ni albino. Albino ndio ile shilingi 10,000, basi wewe utakuwa ni albino. Tumefahamu vizuri eh? Ili uongeze thamani yako ndugu yangu Muislamu, wallahi ni kukaa kimya. Mtu atakuchimba, atakutafuta, hakupati. Mpaka watu wasema mbona anatukana, mbona hasemi au hawezi, mbona anatuaga mawaidha masaa matatu manne. Hajibu kwa sababu ana akili timamu, anaongeza thamani yake, anaongeza thamani yake. Kwa hiyo usinene mabaya wa juu ya mwingine hata siku moja. Jitahidi usizungumze mabaya kwa mwingine, kwa sababu ukizungumza mabaya au ukisema ni sawa na kutema mate juu angani. Ukitema mate lazima yatakurudia. Hata hawa mashekhe wanaoradiana radiana hawa, ukiradiwa si unyamaze? Wallahi anayeradi atanyamaza tusema, lakini ukimjibu manake anakushughulisha, anakushughulisha, lakini takiwa unyamaze tu. Tena umbia krepoeni, ndio hivyo hivyo shekhe, bado jengine, tafuta na jengine. Asema alhusad daiman yabhath an atharatik. Hasidi anaangalia unakanyaga wapi. Tena sasa kuna faida, rubama stafadta min aduwika mimma tastafid min sadiqik. Anayekushimbulia unaweza ukapata faida nyingi kwake, kwa sababu ni adui kuliko hata kwa marafiki. Sababu anaangalia pancha zako ziko wapi. Sasa we ni vizuri ukawa unanyamaza usijibu. Kwa sababu ya ulimi, watu wengi wameaibishwa, wamefungwa, wamepoteza haki zao na wamekufa, lakini chanzo ni ulimi tu, ndugu yangu Muislamu. Chanzo ni ulimi. Ulimi una hatari kweli kweli. Ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe masikio makubwa na akupe ulimi mdogo. Akupe masikio makubwa na akupe ulimi mdogo. Siku miongoni mwa siku alikuwepo Mfanyakazi mmoja, maana katika madhara ya ulimi, uongo, usengenyi, wanamama au wanamima. Hata fitna ni kazi ya ulimi. Allah asema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua, kwa sababu unaweza ukamtengenezea mtu mazingira mpaka ya kifo. Ulimi. Na hasidi hana sababu, na silaha kubwa anayoitumia ulimi, ulimi tu, wallahi ulimi. Na ndio maana itakiwa tuishi vizuri sana na mahusad. Kama salatu magharibi raka ya pili nilisoma aya zile, Mwenyezi Mungu anatufundisha tuishi vizuri kwa tahadhari na mahusadi. Katika suratu Ali Imran nilisoma pale. Sasa alikuwepo zamani tajiri mmoja yuko na mkewe, wanaishi maisha mazuri. Wakao wamempata mfanyakazi, lakini ulimi wake ni mbaya, umejaa fitna. Na watu kama hawa katika jamii tunao wengi sana. Sasa akimwona tajiri yake ana kisa na hag na bosi wake, inamuuma, inamshughulisha. Basi ulimi wake anasema nitautumiaje kusambaratisha hii ndoa? Hawana huruma hawa. Akasema wacha nitacheza na hisia zao. Basi akamfuata mkewe yule tajiri yake, ni binti alikuwa, akamwambia mama, kuna mambo nataka kukuambia lakini mimi naogopa. Angalia maneno yao. Lakini sitaki kugombanisheni. Kumbe huyu ndio fitna mkubwa. Fitna huyu. Mwanamke lazima anashughulika. Mara nyingi mtu akikwambia niko na siri nitaka kukuambia, mwambie hizo siri kaa nazo mwenyewe. Mimi siku moja naye mtu mmoja alitaka kuniambia habari za mke wangu kabisa, najua ni muongo, na haya ni masomo tumeyapata ndani ya Qurani. Mimi wallahi huwezi kumjua mke wangu kuliko mimi wewe, mimi ndo namjua, ni kipande katika maisha yangu. Ananifuata ananiambia, sasa Sheikh, nikamwambia unasemaje? Mimi bwana naogopa tu asije akaacha watoto wake. Nani? Ni huyu shemeji yetu nini? Mimi nataka kusema tu, lakini nikamwambia sasa sikiliza, hizo siri hizo nenda nazo kafungie kwenye sanduku, shala tumia, utanenepa, ni faida yako. Sitaki uniambie hata moja, we nenda tu. Lakini shekhe, nikamwambia usiniambie, sitaki. Aliniona ni mtu wa pekee. Tatizo mimi na wewe binadamu tunapupa. Mtu akikwambia lah, kuna jambo nataka niongee na wewe, nitakutafuta, unaanza kumtafuta wewe, shekhe, nije tuongee lile jambo. Na ukiona nakuchelewa wewe shekhe, hebu niambie ni zuri au ni baya, wewe si usubiri. Muungwana kwa sababu anajua uhalisia wa maisha, ambia sikiliza, hilo jambo kama halifai staki uniambie. Ila sisi tunataka mimi ninazo details za fulani, yani ukitaka habari za fulani nazo. Kwa hiyo ukisikia umbea basi na wewe unasikia ndio ikawaje, lakini muungwana hapendi kusikia kabisa. Mtu mmoja aliniletea, ni mwanamke, wanawake kidogo wana vituko. Alikuja akawa ananionyesha mitihani mitihani, basi nilishinda kwa 100%, nasema kwa masomo na huu ni ukweli, nipo katika mimbar. Akanambia, ala, tokea napita sehemu kama hizi kuja kuhitaji huduma ndo mara ya kwanza kweli wewe hasa nimekuona ni Sheikh. Nikamwambia kwa nini? Jitu li rajulan am hajara, hivi nimekuja we jiwe ustadhi au mtu? Hunioni hata uzuri wangu? Nikamwambia vizuri ni vya halali, shida yako nini? Mbona nikienda kwa wenzio natomaswa natongozwa? Nikamwambia kwa wenzangu sawa, ishia hapo hapo. Tena nimeenda kwa fulani, nikamwambia huyo fulani sitaki umtaje kabisa. Kwanza mimi namheshimu, alafu nimesoma kwake, ndo shekhe nampenda, sitaki usababishe nsimpende, kwa heri. Akaishia na umbea wake, wallahi nilimwambia hivyo, nikamwambia njia nyeupe, Halafu ile ngoma uliojia ndo unacheza. Wewe utaka dua, sio utaka tiba. Hayo mengine hapa hayana nafasi. Huyo mtu nataka niendelee kumpenda na sitaki uniambie chochote. Lugha ya Kiswahili yasema nimemshushua. Basi alikuwa hawezi hata kunyanyua macho, maana kaleta ule umbea nimemrudisha nao. Lakini mimi na wewe upo tayari kupokea, utapokea mengi. Funga masikio yako, pita kirama haraka haraka. Basi mwanamke huyu akaponzwa na hausigeli, mtu unamlipa mshahara anakuvunjia ndoa. Ambia sasa mimi nataka nikuambie kuhusu mumeo. Hapo hapo mwambie kuhusu nini, naomba usiniambie. Shauri yako. Aha, na iwe shauri yangu, wewe usiniambie, nitaona mwenyewe Mwenyezi Mungu akitaka. Lakini kina dada hamna subira. Hamna subira. Ndio maana mnachezewa. Watu wengi mnagombana kwa sababu unamwambia mkeo usisikilize ya watu, naye asikii. Wallahi kama haachi kusikiliza ya watu, kila siku mtagombana. Chakula hakiliki. Hata mtu akija kumchezea tu. Angalia mwanamke mwenzenu walivyochezewa ulimi. Basi mfanyakazi kaambia, dada, wewe si unakumbuka kila asubuhi baba akienda na mimi anaenda kununulia nyanya na nini naleta nyumbani? Ambia naam. Basi hatuendagi sokoni. Angalia, unajua wanawake wana wivu. Mnaendaje wapi? Usiniambie mwenzangu. Anaweza kulia. Unalia nini? Unalia nini? Tukienda kawa kajina mke kadogo hata hakalingani na umri wake, alafu kazuri. Wewe ambia kazuri. Na kila siku kale kajina mke kanasema uachwe kaje kakae kwenye hii nyumba, sababu kamepangishiwa. Mwanamke anaanza kutoa machozi hata hayachuji. Hii sio sifa ya Muislamu. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata. Mafundisho, ukitaka kufanya lolote, kusema lolote, fikiria kwanza mwisho mara mbili. Mahasidi pia wapo, fitna pia zipo, ndimi ni silaha. Nchi kwa nchi zinagombana sababu ya ndimi tu basi, khalas. Utakuta watu wamekaa pahala wana kikao kizito, ulimi tu. Hata ukisikia kuna kikao bungeni, ndimi zile ndo zinaenda kufanya kazi, ndimi. Basi yule akafikia stage akasema, da, kumbe hali ndio hiyo. Ambia ndio, lakini mimi nitakusaidia, haya yatakwisha, kwa sababu zamani nilikuwa nafanya kazi kwa bosi mwingine, yakatokea kama haya nikayasovu, wacha kesho nitakupa jibu. Siku akaenda na yule baba tena kama kawaida kwenda kuchukua vitu, akampanga yule baba, akamwambia, baba, mimi bwana, kuna jambo linaendelea hapa nyumbani, nilikuwa naogopa kukuambia, lakini sasa lilipofika lazima niseme. Mwanaume naye ataka kujua jambo lenyewe linahusiana na nini na mke wangu. Itakiwa umwambie jambo usinieleze chochote, sema tunapenda kusikiliza umbea, hatuna umakini. Na hata ukimsikiliza yachuje. Ndio sifa ya urujula. Akamwambia, basi bwana, wewe unaenda kazini kuhangaika huko, huku nyuma ukiondoka, anakuja mwanaume nyumbani, wanajifungia ndani na mama, wanacheka. Sasa sijui yule ni ndugu yake. Angalia fitna ya ulimi. Mimi nafikiri sijui ni kaka yake. Wewe una uhakika? Ambia kila siku. Kwa nini hukuniambia siku zote? Nilikuwa naogopa kugombanisheni. Mbona leo unaniambia? Ambia kwa sababu nimesikia kauli nzito, namsikia mama kaambiwa na yule baba mwingine anayekuja leo, mumeo muue, alafu tutaenda kumtupa baharini, alafu mimi na wewe tutaishi katika ile jumba ile. Kwa hiyo siku yenyewe ya kuuliwa ni leo. Baba akaona hii shughuli sasa hii, kumbe mambo ndo yako hivyo. Kwa hiyo leo nauliwa. Ambia ndiyo. Sasa mimi nikaogopa, bora nikwambie. Akayachukua jumla jamala, akaja haraka huku kwa mke, akaambia nimerudi. Basi kuna mganga mmoja, jambo tulolifanyaga kanituma masharti, kasema uchukue kisu usiku mumeo akilala, ukate ndevu zake kidogo tu, ukizikata kidevu tu, basi mimi nitazipeleka, ataziingiza kwenye kibuyu, atakuwa haoni hasikii. Maskini mwanamke asema hilo jepesi, Mume wangu akilala kama gogo anakoroma, nitazichukua hizo, naomba unisaidie zawadi nitakayokupa. Maskini we, think before doing, fikiri mara mbili. Ndimi hizi zilimletea matatizo mpaka Mtume Muhammad. Hamjaridhika tu kwamba Mtume alitaka kutengana na mpenzi wake, na mama yetu walia Aisha kachafuliwa, na wanaochafua si watu wa mbali, wa karibu. Mfanyakazi wa Sayyidina Abubakar ni Siddiq pia kasema, maslamati zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul. Aisha kazini wazi wazi. Hizi ndimi hizi, hizi ndimi hizi. Na ndio maana akasema sitorudi nyumba ya Sayyidina Rasulullah, labda Mwenyezi Mungu atie comment kwangu. Angalia katika suratu Ahzab, at-Tayyibuna, wote zikashuka aya hizo kumtakasa Aisha, yeye ni tayyiba, kwa sababu ndimi zimemchafua, ndimi zinaingilia mpaka nyumba ya Mtume Muhammad, na huyu Mtume anapata wahai. Hebu wazeni kidogo, ndimi zimetingisha nyumba ya Mtume. Mimi na wewe tunaishi kabila tofauti, nyumba moja mna familia 20, makabila, watu hawana dini humo. Wafikiri kuna vita kiasi gani? Maneno maneno huwa hayaishi. Itakiwa akili zetu zing'amue kisawasawa, tuishi kwa akili, tuzitengeneze ndimi. Usiseme zaidi ya salamu. Usipende mtu akuzoee kirahisi bro. Kuwa ghali, kuwa fedha, usiwe coin. Watu hawatojua undani wako. Eti mtu mzima wewe huna haya, unamlalamikia brother, ndo yako ndo umtolee siri zangu. Ulitumwa useme, uliulizwa kwamba una mshipa? Bana, mimi niko na mshipa kweli kweli, mi hata kwa waifu sijiwe. Hizo si aibu hizo, unasemea nini? Basi hata mtu kama anaendesha anasema wallahi shekhe, jana sikulala tumbo ndugu yangu. Ah, we unishindi mimi nimefunga injini ya bata mara 6 kwa wiki. Hizo si aibu hizo? Hata mtu ameathirika na ukimwi. Yaani unajua tatizo akili za watu, kwa sababu ulimi unashawishi, si ndio maana nikasema una mageti, lakini ulimi unavuka mageti yote. Yani ulimi unavuka geti, geti kali la meno, alimradi uje kusema sema siri zako. Umeathirika na ukimwi, unasema akili za watu, ajua nikiasema kama ndo yanapungua na unanapagawa. Hiyo hali kila mtu anayo, lakini muumini sifa yake ni siri. Sifa ya muumini ni siri, jistiri mwenyewe. Ndio maana tunasema hakuna siri ya wawili. Baadhi ya mambo yako weka akiba. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sahaba wote alikuwa Hudhaifa ibn al-Yaman ndo msiri wa Mtume Muhammad, na alizificha siri za Mtume. Siku miongoni mwa siku Mtume alimuita Fatima Zahra, akamnong'ona hivi. Alipomnong'ona, Fatima alilia kweli kweli. Wakeze Mtume wakawa na wasiwasi, kulikoni? Wakamuuliza, umeambiwa nini? Hakusema. Kisha Mtume akamuita tena baada ya kumwona binti analia, akamnong'oneza, akafurahi kweli kweli. Wakamwambia, umeambiwa nini pale ulilia ghafla ukacheka? Asema, hadha sirri baini wa baina abi, hii siri ya mimi na babangu inakuhusu nini? Kina Aisha hampati siri. Binti wa leo, nani kakuambia ana siri? Nani amekuambia siri? Ulimi huu. Basi ikafikia stage yule mama mumewe akarudi usiku, Fatani yule mfanyakazi anawafitini mama usiku akanoa kisu. Basi mfanyakazi anampa masharti, usije ukatumia wembe, ukitumia wembe tiba imebatilika, tumia kisu. Basi usiku mume kalala, kalala kuegesha tu, sio kwamba kalala kweli. Ushaambiwa leo unachinjwa utalala wewe. Mwanamke mume akakoroma mapema kama amelala. Mwanamke akaona sasa hapa ni time, akaja na kisu. Kisu kile anakiona, asema hapa mume wangu kalala, ngoja nikachukue zile nywele zipelekwe ili tupendane, asiniache. Ndio nia yake. Mume anasema ehe, time ya kuuawa, kumbe kweli.
Alipofika karibu, akamnyang'anya mke wake kile kisu, akaambia, kumbe wewe utaka kuniua mimi, sasa nakuua wewe. Akamchoma mke wake kisu tumboni, na alikuwa maskini mjamzito. Mtu wa ulimi mbaya akafurahi. Adhana bado, wakati wa adhana bado.